Jeshi la polisi Zanzibar limekamata silaha mbalimbali zinazomilikiwa kinyume na sheria na baadhi yake zinasadikiwa zimeingizwa nchini kinyume cha sheria. Sambamba na silaha hizo, jeshi la polisi pia linamshikilia Ali Hussein Ali mwenye miaka 23 kwa tuhuma za kufanya utapeli kwa kuwa na dola bandia zinazokisiwa ni dola 6400 zilizofungwa katika mabunda 32. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Abdullah Pandu.
Akitoa taarifa hizo mbele ya wanahabari visiwani Zanzibar, mkurugenzi upelelezi na makosa ya jinai, kamishna msaidizi DCP Salum Msangi anasema wanamshikilia Usi Hassan Ame miaka 50 kwa tuhuma za kukamatwa na silaha aina ya shotgun ya mawindo na mwingine Tombon mwenye miaka 47 na silaha aina ya shotgun spine ya kuindia, wote wakimiliki silaha hizo ama kuziingiza nchini kinyume cha sheria.
Huyu tulimkamata akiwa na bunduki mbili zote ambazo hana umiliki nazo.
Pamoja na silaha hizo pia wamekamata silaha ya crossbone ya mishale na visu aina ya jambia, huku wakiwataka wote wanaomiliki silaha zilizotolewa ama kuruhusiwa na jeshi la polisi kisheria wazirejeshe silaha zote ili zifanyiwe upya usajili, sambamba na kuwataka wote wenye kumiliki silaha kinyume cha taratibu ndani ya siku 10 tu wazisalimishe katika jeshi la polisi kabla msako mkali, na endapo hawakufanya hivyo jeshi la polisi litawakamata.
Tumewapa siku 10 za nini? Grace period siku 10. Baada ya siku 10 tunaanza operation.
Kuhusu suala la fedha za bandia, Kamanda Msangi anafafanua.
Na kweli akienda pale barabarani atakuta kuna pesa zipo, begi lipo lina pesa. Kwa hiyo anaingia tamaa. Baadaye anaambia sasa zamu yako sasa, nenda nawe ukachukue, toa pesa alafu nenda ukachukue. Akifika pale hamna mtu. Lakini pia kuna kipindi hiki nadhani mnaelewa ni kipindi cha uchaguzi. Watu wanataka pesa za kampeni na nini na nini. Kwa hiyo pia wale matapeli wameona waingie hapo wafanye kazi hiyo.
Pamoja na mambo mengine, Kamanda Msangi ametahadharisha baadhi ya viongozi wa kisiasa kuendelea kutumia lugha za uchochezi katika mikutano yao mbalimbali. Utapeli unaoendelea maeneo mbalimbali visiwani Zanzibar ni pamoja na ule unaohusisha dawa za kilimo na mengineyo, hivyo anawataka wananchi kuwa makini juu ya masuala hayo katika jamii. Abdalla Pandu, Star TV, Zanzibar.